Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia wizara hii ya Viwanda na Biashara. Kwanza, Mheshimiwa Waziri, ukija kuhitimisha hoja yako, sisi wananchi wa mkoa wa Mara tunahitaji utujibu kuhusiana na viwanda vyetu vilivyokufa pale Musoma. Kiwanda cha nguo, kiwanda cha kusindika samaki na kiwanda cha maziwa. Viwanda hivi vilikuwa vina mchango mkubwa sana kutengeneza ajira katika mkoa wa Mara. Lakini Mheshimiwa Waziri, kuna kipindi mlihamasisha sana wananchi watenge maeneo kwa ajili ya ukanda wa uwekezaji. Eneo mojawapo watu waliotenga na wakalipwa fidia, ingawa wengine wakadhulumiwa, ni wilaya ya Bunda. Zaidi ya miaka 10 sasa hivi hakuna hata kiwanda kilichowekezwa. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha maeneo yale yaliyotengwa kwa ajili ya uwekezaji yanawekezwa ili wananchi wa pale waweze kupata faida, iweze kutengenezwa ajira kutokana na malighafi zinazopatikana maeneo husika? Ni muda mrefu sana, tunahitaji majibu ya serikali. Mheshimiwa Spika, na mimi ningependa Mheshimiwa Waziri ukija hapa uje utueleweshe sisi wabunge kuhusiana na hii ISHU ya Twiga Cement, Tanga Cement, yani bado hatujaielewa sana. Tunaomba ukija uchukue muda mwingi sana kuielezea hili jambo ili sintofahamu ziondoke. Mheshimiwa Spika, nilikuwa najaribu kuuliza katika hili jambo maslahi ya taifa yakoje? Nimejiuliza sana. Sasa kuna Tanga Cement anataka kuuza sehemu ya share kwa sababu kashindwa kuendesha, kwa sababu ameshindwa kulipa kodi kwa zaidi ya miaka 7. Sio kwa kupenda yeye, kwa sababu hawezi tena kujiendesha. Kuna athari ya zaidi ya wafanyakazi 3,000 kupoteza ajira hapa. Sasa yeye pamoja na wabia wenzie, maana hili la kwao, wameamua kuuza sehemu ya share kwa Twiga ambaye yeye anataka kuinvest dola milioni 400 sawa na bilioni 930. Yeye ndo ameona huyu sasa anataka kutupa hizi pesa. Wamekubaliana wao. Sasa sijui kizungumkuti kiko wapi. Na sasa kama kuna mwingine alikuwa na hela nyingi, tulitarajia angewafuata Tanga Cement wakubaliane, sababu hapa ni biashara huru. Wao wenyewe wana mamlaka ya kuchagua waende kwa nani, kwa namna gani wao wanaweza kuokoa eneo hili. Kwa tunahitaji tupewe maelezo ya kina. Lakini huyu ambaye anataka kuinvest hapa ni mlipa kodi mzuri. Mwaka jana amelipa zaidi ya bilioni 80. Lakini hapa Tanga Cement wamepata hasara zaidi ya bilioni 46. Hawawezi kujiendesha. Kizungumkuti kiko wapi hapa? Na nilikuwa nafanya uchunguzi wangu na nikapata taarifa. Nimesoma gazeti la Jamhuri la uchunguzi la tarehe 24, la tarehe 24 mwezi wa 4. Limesema, kwa sababu kulikuwa kuna hoja huyu akimilikishwa kuna swala la kudominate soko. Sasa nikaambiwa tume yenyewe, tume ya ushindani, ya haki ya ushindani, ilifanya kikao na hao wazalishaji wa saruji 12 na wakasema kwamba sisi hatuna nongwa, hakuna swala hapa kwamba hawa watadominate soko, kwa sababu mazingira ya sasa hivi yamebadilika. Wapo watu ambao wana uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani milioni 1 ya simenti. Hata kama sasa hivi Twiga anaongoza, Dangote akiamua kufungulia mitambo yake naye anaweza akaongoza vile vile. Huyu mwingine naye akiamua kuongeza uzalishaji naye anaweza akampita Dangote, anaweza akampita Twiga. Swala la dominant hapa inakuwa iko wapi? Tunaomba utuelezee. Na nikaambiwa kati ya hao wazalishaji 12 kuna wengine hawakwenda.
Tunahitaji tupewe maelezo ya kina hapa, tujue interest ya taifa iko wapi hapa. Lazima tupewe maelezo ya kutosha, na mimi sitaki kuwa na upande, na hizo sio tabia zangu. Tunataka kujua interest ya taifa iko wapi, mnufaika ni nani? Yaani kama wenyewe wazalishaji wamesema hakuna nongwa, tatizo linakuwa wapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, uje utuambie hapa tupate maelezo ya kina ili sintofahamu ziondoke, maana hapa isije ikawa tunaingizwa kucheza ngoma ambazo hazituhusu, na hizi ngoma zinawezekana zimeanzia kwenye wizara yako huko huko, kuna makundi, kwa sababu kuna interest za watu. Tunahitaji majibu sahihi. Lakini Mheshimiwa Waziri, ukija hapa, hebu tueleze hili swala la ukomo wa asilimia 35 limekaaje? Hivi kama mtu aliomba kwenye mazingira hayo ya kipindi hicho akakataliwa, hivi ni alfa na omega? Hana room ya kuomba tena, na waliokataa hawana room ya kukubali kwamba sasa hivi mazingira ya uwekezaji yamebadilika. Ikoje hii? Lakini Mheshimiwa Waziri, tunaposema tunavutia wawekezaji, kuna wawekezaji ambao wameshaanza kuinvest, tunajua mitaji yao, tunajua uwezo wao, tumewaona. Hawa wanatakiwa walindwe. Nilikuwa nakumbuka kulikuwa kuna sarakasi moja hapa ya ishu ya Dangote akataka kuondoka. Kwa taarifa nilizonazo, serikali ikabidi muende kumbembeleza ili abaki. Tunazungumzia hapa Liganga la Mchuchuma, kuna mwekezaji amekaa pale muda mrefu. Leo serikali inabidi muende mkalipwe fidia, mkawalipe fidia ili muanze uzalishaji, kwa sababu alikuwa hana capacity hiyo. Tunataka tuendeleze wawekezaji wa briefcase. Kama tutakuwa wa kweli na tunaipenda nchi hii, nyekundu iwe nyekundu, njano iwe njano, uweke historia. Mara mia uhukumiwe kwa kusema ukweli, lakini sio uhukumiwe kwa kupindisha mambo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.